Naitwa Samuel Maro Kegoro, wengi hupenda kuniita Ustadhi Mohamed. Ninavyozungumza hivi mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyamaisana, natokea kata ya Ketare. Lakini pia ni mwenyekiti mstaafu Rebu Sokoni. Na siku ya leo nimefarijika sana. Kwanza kabisa sikuamini, sikutegemea, sikutarajia kama ningeweza kuwa mwenyekiti wa bodaboda wilaya. Ni jambo jema na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini niseme ahadi yangu na ndoto zangu bado hazijatimia. Ninafikiria kwamba kesho na kesho kutwa niweze kuwa hata diwani wa kata ya Ketare. Nina nia kusema hivyo kwa sababu huwa nafikiria sana unapokuwa umepewa nafasi, jaribu kuitumia. Mimi nilianza nikiwa shule ya msingi Kibumai, nikawa ni kiongozi, nikawa natenda haki. Nimekuja wa Mapireso nimetenda haki, wameniamini, wamenipa ridhaa, nimepata mwenyekiti wa mtaa. Leo nimepata kofia ya kuwa mwenyekiti wa bodaboda wilaya. Niwaahidi vijana wangu, ofisi lazima niipate, lazima nisajili katiba na nitende haki na nitafanya kazi. Swala hili niseme Tarime tuna bahati. Ni swala la kitaifa. Sitalipinya kwa sababu nimetamikwa na serikali. Isipokuwa nitakachokifanya kama mwenyekiti, nitaomba jeshi la polisi watusogezee muda wa helmeti mbili ili walai basi tujipange namna ya kupata helmeti mbili, kwa sababu sasa hivi ni gharama sana, hali yenyewe tulionayo ni ngumu sana, tumepigika kwa bodaboda, hatuna haki. Ya, niseme tu kwamba nitakwenda kuzungumza nao. Hasa kwanza nitaanza na kabineti yangu ya wilaya yote ambayo tumechaguliwa nayo. Nitazungumza na viongozi wote wa vijiwe, nitazungumza na viongozi wa serikali ambao ni jeshi la polisi la usalama barabarani, trafiki. Tutaweka mafunzo sawa endapo vijana watakubali, watasoma, na hatuendi kuwalazimisha. Tutawashauri na tutawaeleza kwamba bwana, ili ukisoma unajifunza vitu vingi, kwa sababu unakuwa na uzoefu hata kuendesha chombo cha moto barabarani.
Asante. Kwa jina naitwa Didas Nchama Makalanga. Nimepokea ushindi huo kwa dhati kwa sababu ni maamuzi ya wajumbe na uchaguzi umeenda huru na haki. Baada ya kusikia tunakuja kwenye ukumbi, tofauti na pale ambapo kwa tunataka kupelekwa kwenye misitu kupigia kura.
Nini sasa watarajie kutoka kwako kama kiongozi?
Mimi nadhani nitawaongoza wananchi kwa kile walichonipa kwa kutumia katiba tutakayokuwa tumeshirikiana kuiunda mimi pamoja na wao.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Samora Chacha Manyera, nimechaguliwa kuwa katibu mkuu wa bodaboda wilaya ya Tarime. Nimepokea ushindi kwa furaha. Ile ushindi huu ni changamoto kubwa. Hawa bodaboda kunipa ridhaa ya kushikilia mikoba yao si mchezo. Lazima tufate utaratibu jinsi sheria za barabarani zinavyosema.
Asante. Kwa majina ninaitwa Juma Lange na nimechaguliwa kuwa kamanda mkuu wa bodaboda wilaya. Najua nafasi yangu ina changamoto nyingi kwa sababu mimi ndio nahusika na swala zima la ukamataji wa bodaboda wahalifu. Lakini sisikitiki sana kwa sababu ni kazi ambayo ninaiweza na ndio maana nikaigombea. Lakini pia nitashirikiana na viongozi wenzangu waliochaguliwa pamoja na bodaboda wote kuhakikisha kwamba swala la uhalifu kama sio kufutika tunalisahau. Kwa sababu yapo mazingira ambayo unaweza ukayaona bodaboda amefanya makosa, wengine tunaita ni ya makusudi. Kwa mfano swala la kutovaa element, swala la kubeba mishikaki ni swala ambalo tumekuwa tukilipigia kelele miaka nenda rudi. Kwa hiyo naamini wakinipa ushirikiano pamoja na viongozi waliochaguliwa wenzangu, hili swala tunaenda kulitokomeza. Lakini pia ninawaahidi wategemee utendaji kazi wangu mzuri kwa sababu wananifahamu, niko nao miaka mingi na ndio maana wameniamini na kunipa ridhaa hii.
Uchaguzi wa leo mimi naona uko sahihi kabisa. Tunaomba watuamini kama ulivyotuchagua tuweze kuwatumikia wananchi wote kwa mabarabara kama sisi tunaendesha.
Kwa jina naitwa Kurwa Joseph na paki kijiwe cha Bomani hospitali. Mimi maoni yangu ni mazuri sana na nafurahia, nimepiga kura na naomba jeshi la polisi lisituingilie tena, tuendelee kujiongoza sisi wenyewe na viongozi tuliowachagua kwa kura za ndio.
Kwa jina naitwa Aidan Nelson. Mimi ni mmoja wapo kati ya wagombea wa uwenyekiti, lakini naamini kabisa kwamba kushindwa, ushindani siku zote, mtu anayekubali kushindwa huyo ndio mwanasiasa au ndio mpiganaji halisi. Mimi nachoomba viongozi tuliowachagua wachape kazi, na sisi tutakuwa nyuma yao tukishirikiana nao kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la chama cha bodaboda Tanzania.